Na uchukuaji fomu ulianza tarehe 17 mwezi Desemba mwaka 2024 na mchakato huo ulikamilika tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Mtakumbuka wakati nawatangazia kuhusu mchakato huo wa uchaguzi, niliwataarifu kuwa fomu za wagombea zingechukuliwa kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye ngazi ya wilaya mpaka kupanda kwenye ngazi ya taifa. Lakini urudishaji wa fomu, iliwataarifu kuwa fomu zingerudishwa na wagombea kwenye ofisi za kanda, ofisi za mabaraza, makao makuu ya mabaraza na makao makuu ya chama na ofisi kuu ya chama kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo mchakato wa kurudisha fomu umehusisha kimsingi maeneo 13 au ofisi 13, zote zilikuwa zinafanya kazi ya kupokea fomu. Kanda zetu 10 za chama, ofisi ya mabaraza ya chama, ofisi kuu ya Zanzibar na hapa makao makuu ya chama. Kwa kuanzia tarehe 5 mwezi Januari mpaka leo ninavyozungumza na nyinyi tarehe 7 mwezi Januari, tumekuwa na mchakato wa kukusanya zile fomu kutoka kwenye ofisi zote hizi, ili tukija tukitoa taarifa ya majumuisho ya uchukuaji fomu wote kwa ujumla wake, tuwe na taarifa ambazo hatutaacha mtu yoyote aliyerudisha fomu popote kwa mujibu wa utaratibu kuweza kumhesabu katika orodha ya wagombea ambao wamekwisha chukua fomu. Kwa leo tutawatangazia idadi ya wagombea kwa kila nafasi waliochukua fomu. Wanaogombea nafasi za uongozi katika chama wanatakiwa wafike hapa makao makuu ya chama tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kamati kuu kufanya kazi ya usaili na uteuzi wa wagombea kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi Januari wagombea wote wanaogombea nafasi za chama wafike. Na kikao hicho cha kamati kuu kitakachofanya usaili na uteuzi wa wagombea wa chama tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kitatanguliwa na kikao cha kamati kuu tarehe 18 kitakachoanza tarehe 18 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya maandalizi ya baraza kuu na mkutano mkuu wa chama. Kwa kutakuwa na kikao kingine tena cha kamati kuu cha siku mbili kitakachofanyika tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu wa Januari kwa ajili ya masuala vile vile yanayohusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Na mara baada ya kumalizika kwa kamati kuu ya tarehe 19 mwezi Januari, mchakato wa vikao vya kitaifa utaendelea tarehe 20 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Kutakuwa na mkutano wa baraza kuu la chama kwa ajili ya kuandaa mkutano mkuu, ajenda za mkutano mkuu wa chama, na hatimaye tarehe 21 kutakuwa na mkutano mkuu wa chama. Na mara baada ya mkutano mkuu wa chama wa tarehe 21 mwezi Januari, tarehe 22 mwezi Januari kutakuwa na mkutano mwingine tena wa baraza kuu la chama. Kwa kama ambavyo niliwaeleza wakati natoa tangazo la mchakato huu wa uchaguzi, kwa kweli tutakuwa na marathon ya vikao mfululizo sana vya chama na mabaraza katika takriban wiki mbili za vikao ambavyo mchakato wake umekwisha anza. Na mahususi nilitaka wagombea, wanachama na viongozi kuzingatia miongozo miwili muhimu, ukiondoa miongozo mingine yote ya chama kipindi hiki cha uchaguzi. Nayo ni mwongozo wa chama kuhusiana na taratibu za kuendesha kampeni ya uchaguzi ndani ya chama wa mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wa mwaka 2012. Na mara baada ya kuwaeleza kuhusu miongozo hii, nilichukua hatua ya pili ili kila mgombea katika hatua kuanzia uchukuaji fomu Aweze kuelewa taratibu za uchaguzi na hata wanaofuatilia uchaguzi wa ndani ya Chadema, ilichukua hatua ya pili ya kuiweka hii miongozo miwili hadharani kwa umma kupitia njia mbalimbali za kidijitali ili iweze kurejewa na iweze kuzingatiwa kwenye kampeni. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha uchukuaji na urudishaji fomu kumejitokeza vitendo ambavyo vinaashiria kuvunjwa kwa miongozo hii na baadhi ya wanachama au wagombea. Kuna tuhuma za namna hiyo mbalimbali. Kwa sababu hiyo, nitumie fursa hii kusisitiza, na safari hii nitumie fursa hii kusoma baadhi ya masharti ya msingi yaliyoko kwenye miongozo hii, ili baada ya kuyasoma na kuyasisitiza, iwapo kuna kiongozi au mwanachama au mgombea atakayeona yoyote anayekiuka miongozo hii aweze kuwasilisha malalamiko rasmi kwa katibu mkuu wa chama au kwa mamlaka za ngazi zinazohusika na anayetuhumiwa, ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka ili kudhibiti hii hali ya kuwepo na tuhuma za ukiukwaji wa miongozo na taratibu ya kampeni ya uchaguzi. Nianze na masharti yanayohusiana na taratibu za kuendesha kampeni. Sasa baada ya kuwa wagombea wamerudisha fomu na tukifanya usaili na uteuzi, maana yake joto la kampeni litazidi kuongezeka kuliko hata ilivyo sasa. Sitasoma maeneo yote, nitasoma maeneo machache ya msingi. Kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama kinachoamini katika demokrasia, usawa na maadili ya kweli, na kwa kuwa maadili ya chama ndiyo yanaainisha sifa za uongozi wa chama ambazo ni pamoja na nidhamu, utii, uwajibikaji na dhamira ya wanachama, viongozi na chama katika ngazi mbalimbali za muundo wa chama na jinsi ya kuwapata na kuwapima viongozi. Hivyo basi, mwongozo huu unalenga kuhakikisha kuwa kampeni zinafanyika kwa uwazi, haki na kwa kufuata misingi ya demokrasia. Taratibu za kuendesha kampeni ndani ya chama. Kampeni za uchaguzi ndani ya chama zitatakiwa zifuate taratibu ufuatao. Moja, mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni kabla ya muda wa kampeni kutangazwa na mamlaka husika ndani ya chama. Mbili, mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake, kwa kusambaza nyaraka, vipeperushi au kusambaza taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii zisizohusiana na wasifu wake. Tatu, itakuwa ni marufuku kusambaza taarifa kwa njia yoyote ile zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. Nne, itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa kuhusisha ukanda, udini, ukabila au ubaguzi wa aina yoyote ile. Tano, mgombea au wakala wake anatakiwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika mwongozo dhidi ya rushwa. Sita, mgombea au wakala wake atatakiwa kuwa na sifa mahususi kama zilivyoainishwa na katiba na kanuni za chama. Saba, mgombea au mwakilishi wake hataruhusiwa kufanya kampeni kwa kujinasibu na kiongozi yoyote wa kitaifa, wilaya au kiongozi yoyote wa kuchaguliwa, iwe kwa mazuri au kwa mabaya. Adhabu za ukiukaji wa mwongozo huu. Mgombea yoyote atakiuka taratibu na kanuni hizi atachukuliwa hatua zifuatazo. Moja, kupewa onyo. Mbili, kupewa onyo kali. Tatu, kuondolewa katika mchakato wa uchaguzi iwapo atathibitika kuwa mgombea amekiuka utaratibu wa kampeni kwa mujibu wa mwongozo huu. Nne, Kufungiwa kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama kwa muda utakaoamuliwa na mamlaka husika, isipokuwa muda hautazidi miaka 5. Tano, hatua zote zitazingatia utaratibu wa mamlaka ya nidhamu kama zilivyoainishwa katika ibara ya 636 ya katiba. Kwa hiyo nimesoma maeneo machache ya mwongozo huo na nihitimishe kwa kusoma masharti machache ya mwongozo wa rushwa, kudhibiti rushwa katika uchaguzi ndani ya chama. Rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama ni marufuku kwa mwanachama au kiongozi au wakala wake kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi ndani ya chama. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe, wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe / wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ngazi husika kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi zingine bila kuzingatia taratibu za kampeni zilivyoainishwa. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya kiuongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa mgombea. Saba, kutumia dhamana ya uongozi ili kujinufaisha yeye binafsi kisiasa au kimali wakati wa uchaguzi. Nimesoma sehemu tu ya mwongozo huo ili kama nilivyosisitiza, wagombea, mawakala wa wagombea na viongozi kuzingatia miongozo hiyo niliyoitamka. Na nasisitiza tena, iwapo kuna kiongozi yoyote au mgombea yoyote atakayeona popote mgombea aliyekiuka au anayekiuka miongozo hii, aweze kuwasilisha malalamiko rasmi ili yaweze kushughulikiwa. Sasa kama nilivyodokeza kwenye mwongozo huu na nilivyousoma, hatua zinazotakiwa kuchukuliwa zinapaswa zichukuliwe kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kwa utaratibu wetu wa kikatiba na kikanuni, kama mtakuwa na maswali kwenye wakati wa maswali naweza karejea vifungu vinavyohusika. Mtu yoyote anayetuhumiwa kufanya kosa lolote ndani ya Chadema, mwanachama au kiongozi, kabla hajachukuliwa hatua, anatakiwa kuandikiwa tuhuma zake na kupewa nafasi ya kujitetea, alafu baadaye vikao vya maamuzi vifanye maamuzi kwa mujibu wa mamlaka za kinidhamu za kuchukua hatua husika. Sasa hili hiyo michakato iweze kufanyika, nitoe mwito tu kwa pale ambapo yanaonekana ukiukwaji wa kanuni, maadili, itifaki, katiba na miongozo ya chama, malalamiko yaweze kuwasilishwa. Kwa upande wa uchaguzi wa chama, jumla ya wagombea waliojitokeza mpaka sasa, mpaka tumefunga zoezi la kuchukua fomu, ni wagombea 56 kwa nafasi mbalimbali. Kwa upande wa baraza la wazee BAZECHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 85. Kwa upande wa baraza la wanawake BAWACHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni 93. Kwa upande wa baraza la vijana BAVICHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 66. Kwa ukijumlisha idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi za uongozi kwenye chama, idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi wa baraza la wazee, baraza la wanawake na baraza la vijana, kwa ujumla jumla ya wagombea 300 wamejitokeza kugombea uongozi kwenye ngazi hii ya taifa Kwa nafasi mbalimbali ambazo nilizitangaza tarehe 16 mwezi Disemba. Sasa hawa ni wagombea wengi sana. Wagombea 300 ni wagombea wengi sana. Mchakato wa kuwasaili tu ili wasaili na ufanye uteuzi ni mchakato ambao ni mchakato unaohitaji kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi kufanya kazi kubwa kweli kweli. Siku ya tarehe 10 kusaili wagombea wa Bazecha na Bavicha, na siku ya tarehe 11 kusaili na kufanya uteuzi wa wagombea wa Bawacha. Alafu kuendelea tena na kazi hiyo tarehe 19 mwezi Januari kufanya usaili na uteuzi wa wagombea kwa upande wa chama. Lakini wakati huo huo kamati kuu haina kazi ya kusaili na kuteua wagombea peke yake. Kamati kuu ndio chombo ambacho kimsingi kinafanya kazi kwa niaba ya baraza kuu kuandaa mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa ya usaili na uteuzi wa wagombea, kamati kuu ikitumia chombo chake cha kila siku cha sekretarieti ya chama, kamati kuu nayo kupitia vikao vyake itaendelea na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Ndio maana kamati kuu italazimika vile kukutana tarehe 18 kabla ya tarehe 19 kwa ajili vile vile kama sehemu ya maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Sasa ningependa kama kuna taarifa mahususi za ziada zinahitajika au kama kuna nafasi ambazo matamani niyatamke majina ya wagombea, basi hayo nitayafanya kwenye hatua ya maswali. Otherwise, ili tusitumie muda mrefu zaidi, taarifa hii ya idadi ya wagombea wote 300 tutafanya utaratibu wa kuisambaza.